Ni Januari 6, siku ya Alhamisi, katika kipindi cha Noeli. Ni somo kutoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 14 hadi aya ya 22. Siku ile Yesu alirudi kwa nguvu za Roho, akaondoka akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahala palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakistajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, umesikia simulizi la mwanzo wa kazi ya kitume ya Yesu. Anaanza akiongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anaingia katika sinagogi, anasoma chuo cha nabii Isaya na anafundisha. Yanagusa mioyo ya watu, yanashawishi akili zao. Haya ya neema yanayomtoka yeye. Hasa hilo neno la kwamba Yesu alianza kazi akiongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hamasa ya ndani ya Yesu ilikuwa ni shauku ya Roho Mtakatifu kunena, kutenda, kuokoa. Ni wakati mwafaka wa kujiuliza, tunapoongea, tunapotenda, tunapowaza, hamasa yetu ya ndani ni shauku gani? Umaarufu wetu ni shauku gani? Twaongea tukisukumwa na tamaa za nafsi? Yesu kwa habari yake imesemeka aliongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, na kilichotoka kilikuwa na nguvu ya kuathiri mioyo. Hekalu, sinagogi lilibaki kumstajabia. Dunia yetu ya leo inaweza kuwa moved na vitu vingi, lakini vitu vyenyewe vinakuwa ni vya kidunia mno. Malengo yake hayapiti mipaka hii ya kidunia, na uwezo wake kubariki nafsi za watu ni kwa kitambo tu. Yesu alikuwa na himizo ndani ya moyo wake, shauku ya kuokoa inayobariki watu wengine kupitia kauli zake. Na kweli sinagogi kilieleweka. Neno linasema watu wakamsikiliza wakiastajabia ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Mpendwa unayenisikiliza, ni lipi linalokutoka na watu wanalistajabia? Mizaha yako, lugha yako ya kufarakanisha, au lugha yako ya kugombanisha? Katwa badani, haya si ya neema. Kwa habari ya Yesu imenenwa, watu waliyastaajabia maneno yake yenye neema. Maneno yenye neema yanapeleka baraka kwa watu, baraka ya kuwapa dira, baraka ya kuwapa uhuru, baraka ya kuwa faraja, na watu wakayastajabia hayo. Tujipime katika chekeche ya Mkombozi, yalimtoka ya neema, kwetu yatoke ya baraka, yatoke yenye heri, yasitoke yanayofarakanisha, yasitoke yanayoumiza. Watu wote walibaki Kumstaajabia Yesu. Dunia yetu ya leo ina mengi ya kustaajabia, kwa habari ya teknolojia, kwa habari ya mitindo na kwa habari ya sanaa. Lakini Yesu ni katikati ya historia, na yeye anasema kwake yote yametimilika. Maana yake nini? Nenda uendako yatapungua, lakini kwa Yesu yametimilika. Ni ombi langu kwa Mungu kwa habari yako, kama viko vyote vinavyoshawishi moyo wako, vinavyostajabisha maisha yako, tulia, stajabia, fuata, ng'ang'ania. Kwa Yesu yametimilika yote. Utapata amani, utapata dira. Maskini wanatajirika kwa utajiri wa milele, vipofu wanafunguliwa kwa sababu huyo ndiye nuru, na ndiyo maana anasema leo yametimilika. Ni ombi langu kwa Mungu, yote matakatifu unayoyatamani uyakute kwa Yesu, na wewe utatimilika. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.